Mradi huu unatazamiwa ukikamilika iwe imegharimu shilingi bilioni 1 na milioni 800. Ni shule ya ni nzuri, itakuwa ni international school ambayo ina nursery pamoja na primary kwa darasa la kwanza mpaka la saba. Ni shule ambayo tunatazamia kwa Tabora hii iwe ni shule ya kwanza kwa shule hii. Niwatangazia kwamba hakuna mzazi ambaye atamtoa mtoto wake hapa kumpeleka popote, kwa sababu itakuwa imequalify kwa viwango vyote ambavyo vinaonekana kwamba havijapatikana Tabora.
Kazi ya kanisa kimsingi ni kuhubiri, kumhubiri Yesu Kristo afahamike na kupokelewa na watu. Lakini kazi hiyo ya kumhubiri Kristo ikiwa na maana ya kushughulika na roho za watu haiwezi kukamilika bila kumhudumia mtu katika ukamilifu wake. Na kwa jinsi ambavyo tumepanga, ground floor inatosha kuanza kazi. Mtaona kwamba jengo hili lina wing mbili, na kila wing ukiondoa ground floor ina ghorofa tatu. Ukiweka ground floor, maana yake kila wing ina ghorofa 4. Kwa hivyo jengo zima basi kwa utaratibu huo litakuwa na ghorofa 8. Kwa namna ya pekee napenda nimshukuru meneja wa benki ya Posta Tanzania pamoja na wenzake na timu yake kwa kusikia wito, kwa kuhamasika na kuona iko sababu ya wao kuweka mkono katika kazi hii, lakini pia kwa kuzingatia kwamba kazi hii ni kazi ya jamii, wameona iko sababu ya kuweka mkono wao. Na mimi kwa niaba ya diocese na washarika wote wa KKKT Diocese ya Magharibi Kati nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Kuwashukuru sana. Sementi hii si kidogo. Msaada huu si mdogo, ni msaada mkubwa sana na utatuwezesha kupiga hatua kubwa. Unajua aisifiaye mvua imemnyeshea. Nataka kuwaalikeni ninyi wote kuwa wanachama wa benki ya TPB. Mimi nataka niseme sisi diocese tuna account pale tayari, lakini hata mimi binafsi nina account pale. Fursa haiji, inatafutwa. Sasa mimi nimetangulia kuingia huko na nimeanza kufaidika. Nataka niwaombe na ninyi kila mmoja akafungue account, lakini pia apate kutumia hiyo fursa. Najua wakati wa kilimo unahangaika, utapata wapi pesa za kulimia, utapata wapi mbegu, utapata wapi mbolea na kadhalika. Mimi sijahangaika mimi. Mimi nimenyooka pale, nimetimiza masharti yao, na masharti yao ni marahisi, hujapata kuona. Nimepata mkopo. Sasa ninakwenda nao, nikimaliza huo nachukua mwingine. Kuna siku nitachukua mkopo wa milioni 200. Kuna siku nitachukua mkopo wa milioni 200. Ukipata kitu kizuri waambie na wenzako, usile peke yako. Na mimi nimewaambia ili kesho kutwa mkiona anakopa milioni 200 msishangae, mseme askofu mbona hujatueleza? Nimewaeleza.
Benki ina jukumu moja kubwa la kuwasilisha kidogo kwa jamii yake, kidogo. Lakini tukumbuke benki iko mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani kule. Kwa hiyo wahitaji pia ni wengi sana. Kile kidogo kimekuwa hakitoshi wale wahitaji wote. Basi benki ilipofanya tathmini ya shughuli inayoendelea na kufanya upembuzi yakinifu, basi ikawiwa kwamba itoe kidogo mifuko 100 ya simenti kwa kanisa hili kufanya kazi hii ambayo sio ya baba askofu wala sio ya kanisa la KKKT Tabora, ni kazi ya jamii, kwa sababu mtoto wangu atasoma pale, mtoto wako wa yule na mwingine na mwingine atasoma hapa. Akisoma hapa akielimika, sio manufaa ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania au sio kwa manufaa ya kwa baba askofu, ni manufaa ya jamii, taifa, niseme na hata dunia kwa ujumla. Wakaribisheni sana benki ya TPB. Benki iko salama, benki imejipanga kuwahudumieni, bado tunawahitaji sana, mje kwetu, huduma tulizonazo ni rafiki.
Huduma za akaunti, huduma za mikopo, huduma za kuweka fedha yenu kwenye akaunti maalum, tunasema ni fixed account, kwa riba ambayo tuko nayo, riba nzuri sana. Taasisi, makanisa, watu binafsi, tunazidi kuwakaribisheni sana.
Pale tuna masharti manafuu sana ya kufungua akaunti ya vikundi, na kweli vimewasaidia vikundi vingi. Lakini sio vikundi tu, kuna watu binafsi wengi unakuta wanateseka wapate huduma gani za kuwafaa. Sisi tumeandaa pale huduma nzuri sana kwa ajili ya watu binafsi, tumeandaa huduma nzuri kwa ajili ya makampuni. Kwa mfano hata shule anayeenda kufungua askofu hapa, tuna huduma tumeiandaa inaitwa Cash Solution Management. Hiyo huduma ni kwa ajili ya taasisi kama za shule au taasisi zenye makusanyo kama shule. Tunaitengeneza vizuri, inawasaidia kumanage cash. Anakuwa anajua kabisa nani amelipa ada, nani hajalipa, nani anadaiwa kiasi gani. Huduma nzuri kwa taasisi za elimu na taasisi nyingine zote ambazo zinafanya makusanyo, ziwe sekondari, ziwe primary, ziwe zote hizo tunafanya hizo huduma. Tunawekea mfumo maalum ambao utawasaidia bure kabisa kumanage hizo akaunti zao au kumanage makusanyo yanayokuja. Kulikuwa na changamoto kubwa kwenye wataalamu wa akaunti, wanasema reconciliation problem, mtu amelipa ada benki lakini huku hawaelewi vizuri, wakisoma ile statement hawaelewi vizuri. Kwa hiyo tumetengeneza system inayoitwa Cash Management Solution kwa shule yote au taasisi yote ambayo inafanya makusanyo, inawasaidia sana kumanage zile hela za wanafunzi.